Ya mshirika na mtumishi wa Mungu. Katika mambo yote ya Mungu, Mungu anao mfumo. Mungu hajawahi popote, mahali popote, sehemu yoyote akasema na watu wote. Amen. Haijawahi kutokea mahali popote, sehemu yoyote Mungu akasema na watu wote. Wakati duniani hakuna taifa lililokuwa taifa teule la Mungu, Mungu alifanya uhusiano na mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Wakaweka agano, akamwambia wewe utakuwa mtu wangu pamoja na uzao wako. Na taifa lile liliumbwa au lilitengenezwa kutokana na mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Unaposoma habari ya Nuhu, unaposoma habari ya wazee waliotangulia, utakuja kugundua kwamba Ibrahimu ndiye aliyekuwa sura ya uumbaji au utengenezaji wa taifa la Israeli. Ni kutoka kwa mjukuu wa Ibrahimu ndiyo taifa likaitwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alikuwa akisema na Ibrahimu, hakusema na wafanyakazi wa Ibrahimu. Lakini kila sehemu alipokuwa anataka kuwapeleka, Mungu alisema na Ibrahimu. Na baraka zile alizowaahidia kila sehemu walikokwenda, watumishi wa Ibrahimu waliziona, lakini hawakumsikia Mungu akisema nao. Wao walimsikia Ibrahimu akisema nao, na Ibrahimu akiwaambia Mungu amesema. Baraka za Ibrahimu hazikuwa baraka za Ibrahimu peke yake, zilikuwa za Ibrahimu pia pamoja na watu walio pamoja na Ibrahimu, nao wakawa sehemu ya zile baraka. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Yule Mungu wa Ibrahimu hajabadilika. Kwa mfumo huo pia taifa la Israeli walipokuwa Misri, hawawezi kutoka Misri wasipompata kiongozi, na kiongozi hawawezi kumchagua wao, ni yule aliyeletwa na Mungu ili awaongoze kwa muongozo wa Mungu. Wakimchagua wao, atawaongoza kwa muongozo wa kwao wao. Sikiliza, mtu uliyemchagua lazima kusikilize. Ndiyo maana hapa kwetu tuna kanuni na tuna sheria kwamba tunayemchagua na kumtawaza kama mfalme wetu au rais wetu anatakiwa kae miaka 5, na mitano ikishafika lazima aondoke. Na akiondoke lazima warudi kwetu tena wananchi waombe tuwape nafasi au tuwape ridhaa ya kwenda kutuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa lugha nzuri wanatakiwa wasikilize kutoka kwetu. Lakini kwa mtu anayeitwa na Mungu ili aongoze taifa la Mungu, yule anatakiwa kumsikiliza Mungu kwa sababu anateuliwa na Mungu. Na Israeli ili watoke, Mungu alimuita mtumishi wake Musa. Baraka zilizokuwa juu ya Musa hazikuwa za Musa. Baraka zilikuwa pia kwa ajili ya taifa la Israeli. Sikiliza nikwambie. Faida ya mto sio ya mto. Amen. Faida ya mto sio ya mto.
Amen.
Uwepo wa mto ni faida ya watu walio kando kando ya ule mto.
Amen.
Mto haujawahi kutumia maji yake. Na mto haujui testi ya maji yako.
Amen.
Mto haujui faida ya maji. Lakini nyinyi wana Mbalizi leo mnanemeka na Mbalizi kwa sababu tu ya mto huu. Majumba mlionayo robo tatu yake ni mto Mbalizi.
Amen.
Mchanga wote unatoka mto Mbalizi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hebu kaulize mto Mbalizi, wewe mto una kitu gani? Mto hauna kitu chochote. Kwa kuna mahusiano kati ya wakazi wa Mbalizi na mto Mbalizi. Na ukiona sehemu yoyote kuna kijiji, ujue kuna mto eneo hilo.
Amen.
Hakuna mahali popote utakapokwenda kukuta kuna makazi ya watu alafu hakuna mto.
Amen.
Wanadamu hukimbilia sehemu palipo na mto ili wakafaidike kutokana na mto. Kwa kuna mahusiano kati ya maji na binadamu. Ukiangalia sehemu nzuri kuna ukijani mbichi, lakini hakuna watu wanaoishi mahali pale, ujue maji hayapo.
Amen.
Na mji wowote uliojengwa sehemu ambapo hakuna maji, uko kwenye hatari ya kuvunjika.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwanadamu huwa hakai sehemu yenye maji ya msimu. Mwanadamu anakaa sehemu yenye maji ya kudumu. Ili mto umfaidie mwanadamu, akafua kwenye mto. Sijawahi kuona siku mto Mbalizi useme leo na mimi zamu yangu ya kufua. Wananchi msije kufua kwangu, na mimi leo na mimi naleta nguo zangu na mimi nafua. Mto wenyewe unatiririsha maji. Wa kufua wako pale, wa kuosha vyombo nao, wa kuogelea nao, wa kupiga mbizi wamo, wa kutoboa mchanga wamo, wavuta ndumu nao ndio sehemu ya kwenda kutulia.
Amen.
Yanaingia. Baraka alizonazo mtume sio za kwake. Baraka alizonazo ni za kwako wewe. Amepewa na Mungu ili akufikishie. Mimi sijawahi kuugua pepo. Sijawahi kuugua pepo, sijawahi kupandishwa pepo, sijawahi kukabwa na pepo. Lakini viwango vya upako vinaongezeka, vinaongezeka, vinaongezeka. Mimi mwenyewe Mtume Daudi sioni faida yake. Mwenye faida ya huu upako ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anavyovileta hawezi kuja kila mmoja mpe nyumbani kwake. Vinapoletwa hapa, nyinyi mnaosongamana na mto huo, lazima uzima upatikane kwenu. Mahusiano hujengwa na mambo mengi. Mahusiano na mtumishi wa Mungu hujengwa na mambo mengi.
Amina.
Ambaye anataka kutembea tembea, na ambaye anataka kukimbia kimbia. Safari acha nini uji wa marehemu kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi mambo ya kumpetipeti mtu hamna. Una ukaribu kiasi gani na mtumishi wako? Angalia walio karibu na mto na yule anayeishi ZBK. Wale wanaoishi jirani na mto, yeye anabeba tu nguo zake kwenye maji tumbwi. Wewe wazidi mpaka utembee ufike pale, yeye alishamaliza kufua. Yule anayeishi jirani na mto, hata kale ka upepo, hewa ile safi anaipata. Lakini yule anayeishi zaidi mpaka imfikie lazima akakimbunga akawepo kule ndio apate upepo. Sizungumzia habari ya mto Mbalizi, mimi na kitu ninachokufundisha. Ukaribu na mtumishi wa Mungu unakufanya wewe upokee baraka kutoka kwake. Ukaribu na mtumishi wa Mungu unamfanya hata yeye mtumishi wa Mungu asilipotee jina lako. Usipoonekana siku mbili tu anauliza yuko wapi. Lakini hebu wewe jiulize, mpaka mwezi unaisha hujawahi kuulizwa. Na mkikutana na kwambia hivi ulikuwepo, hivi ulikuwepo, lakini unajijua kabisa nina mwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Pia katika ule ukaribu ndivyo unavyosaidiwa katika vita vyako. Unavyoshambuliwa wewe uliye karibu, hata simu yako ikionekana. Jana kuna mwingine ameniandikia tafadhali nipigie. Namba ngeni kupiga, sema baba ni mimi Lazaro. Lazaro unaniandikia tafadhali nipigie. Samahani niko kitandani naumwa, nikasema ase, nikakata simu nikaweka. Umbali wako utakufanya hata simu tukukatie. Unajua umbali pia hata mawimbi yanapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukaribu unamfanya yule ambaye yuko karibu na wewe asipokuona ajiulize kuna nini, asipopata simu yako kuna nini, atatafuta mpaka akupate mahali pale ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu anayetakiwa kufanya ukaribu na mtumishi ni mshirika, ndiye anayetakiwa kufanya ukaribu na mtumishi, sio ule ukaribu wa dhambi. Kwa sababu wakati mwingine tukisema ukaribu, mtu anakuja analembua macho hivi. Sio ukaribu wa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaribu Kuchuchumilia kupokea thawabu ya Mungu iliyo juu ya mtumishi wake. Biblia inasema mahali popote mtakapoingia baraka zenu zibaki pale. Kwa juu ya mtumishi wa Mungu zipo baraka za Mungu. Kwa unapokuwa karibu, niseme kuna vitu vingine ni siri. Kuna mambo mengine Mungu anaweza kayafanya katika mwili wa mtu ni kwa sababu ya ukaribu. Unafika hivi unajiuliza nitafanyaje, nitafanyaje? Lakini babako huwa anauguaje kwa ajili yako? Kuna mwingine unampigia simu, daddy, samahani, nini? I'm not okay. I'm feel bad. Anasema yeah, we will pray. Akishamaliza hapo, king anaweka simu, anaendelea. Halo mpendwa, sijakuona siku mbili tatu. Anaanza kumuuliza mwingine. Wewe kule una I'm not okay. Umbali huu, umbali. Unaweza ukawa umekaa kwenye paja lake, kumbe uko kilomita 900. Mnaweza mkaa mmekaa naye ofisini, mnaongea, wewe unadhani anakuona, kumbe hakuoni, anaona kivuli tu. Anao watu anaowaona pale, wewe haupo. Sikiliza nikwambie, Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa mweupe usifikiri ndio mtume anakuona.
Amina baba. Amen.
Na ukiwa na kapua karefu usifikiri ndio mtume anakuona.
Amina.
Hata kama kachongoke kama kufuli.
Amina.
Utakaa pale unafanya hivi macho, kumbe kuna watu wanaoonekana. Kuna watu wanaweza wakawa wanaishi Dar es Salaam, wanatengeneza ukaribu na mtume. Mtume yuko Mbeya, wao wako Dar es Salaam, lakini wako karibu kuliko wewe unayeishi Mbalizi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wako Kamsamba kama Musa. Huyu yuko jirani sana, utafikiri yuko Mbalizi hapa, kumbe anaishi Kamsamba. Kilomita ngapi kutoka hapa mpaka Msamba sasa? Kilomita ngapi kutoka hapa mpaka Msamba? 304. Kilomita ngapi kutoka ofisini kwangu mpaka nyumbani kwako?
Ndogo baba, ndogo.
Lakini simu yangu wewe uione. Wangapi mmeona simu yangu? Unachotengeneza ukaribu ndivyo hata tatizo linalotokea Mungu anakuja kusema na mimi, fulani yuko katika hali fulani, fulani yuko katika hali fulani. Tunahifadhi. Kuna mwingine alikuwa nje ya nchi juzi. Alikuwa huko anasikia tu mambo. Alo, uko wapi? Ah, bado niko huko sijui nini na ukaribu. Lakini wewe ni kuvuka barabara ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio kwako. Hata kuona mguu.
Amina.
Jamani, leo tuambizane ukweli, kama kufa ufe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengine walikuwa na ukaribu wakauvunja ukaribu ule baada ya kumuona mtumishi pia amekuwa na ukaribu nao, wakauvunja ule ukaribu na ukaribu ukavunjika. Na ukaribu unaumbwa pia unavunjika. Ukaribu unaumbwa pia unakufa.
Amina baba. Message hiyo leo. Pokea.
Ukaribu una nguvu sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukawa unashambuliwa, hujajua unashambuliwa, lakini kwa sababu mna ukaribu na mtumishi wa Mungu, malaika wake anamwambia mwanao yuko kushambuliwa. Wewe umelala hujui kinachoendelea. Maombi yeye anayaanza kwa ajili yako. Bwana mlinde, Bwana mtetee. Kuna watu wengine hata jina linapotea kwenye maombi. Unaanza kuomba unakumbuka sura tu. Ndio unaanza Jehova, mwangalie sura yake ya mviringo mviringo hivi, ya mpana pana pana hivi, ndefu ndefu hivi, ana pua, ana mashavu mashavu. Ukishasema amina, imepita dakika 10 ndio oh, anaitwa Virigunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaribu ndio uliomfanya Petro apate nafasi aliyokuwa nayo. Hiyo nafasi Petro hakuipata tu kwamba aliitwa njoo kaa hapa, hamna. Walikuwa 12, kati ya wale 12 Petro alijaribu kutengeneza nafasi ili Yesu anaposema jina la Petro liwe tayari. Petro vurugu tupu. Yesu, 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 Yesu. Yesu naye akija Petro bwana. Petro, Petro. Petro. Alikuwepo Mathayo. Amen. Alikuwepo Mathayo. Lakini hakuna siku niliwahi kusikia Yesu anamwambia Mathayo twende mlimani. Petro ndiye alikuwa mstari wa mbele, akifuatiwa na Yakobo, watatu Yohana, kwisha. Kuna wanafunzi wengine tunawasoma tu kwenye orodha ile ya majina ya wanafunzi. Zebedayo alikuwa na Yesu Zebedayo, lakini hakuwahi kumuona Yesu anabadilika sura. Na hata Yesu anataka kuondoka, hakuwaaga wote. Alianza na wale wale watatu. Na Yesu anaondoka, hakutokea kwa wote, alitokea kwa Petro. Alishapaa amekwenda, Petro alimuona Yesu. Petro alisema na Yesu kwa ajili ya ukaribu. Yesu anamwambia Petro, ninakuombea wewe imani yako isitindikiwe. Kwa kama ya kwako isitindikiwe, ya wenzako. Funguka akili. Yaani nikipiga magoti ninakuombea wewe. Nikikae wewe ndio uko kichwani mwangu. Petro, ninakuombea imani yako isitindikiwe. Ikishaimarika uwajenge na wenzio. Kwa Yesu anamjenga Petro ili Petro awajenge wenzie kwa sababu ya ukaribu wake na Yesu. Tunafahamiana? Mimi na wewe tunafahamiana? Kweli? Unanijua? Bwana niona sasa mtume ni mnene mrefu kumbe unijui. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kali eh? Leo sio acha uongo, acha nini ah. Leo PPF nzuri. Yaani zamani ninataka nikafanye 1 2 3. Puliza maombi. Oh, barikiwe, tutaomba. Wakati mwingine Baba katika jina la Yesu bariki. Kumbe unapoombewa Baba katika jina la Yesu mbariki. Niko kwingine. Naombea mwingine na kuombea tu kukuridhisha. Amina, ubarikiwe. Haleluya. Lakini unashangaa kesho nisikuulize. Nilikuombea lakini kesho sijakuuliza ulikoenda vipi. Bwana Yesu apewe sifa. Apostle, mimi naumwa. Pona uwe mzima katika jina la Yesu, amina, afu naondoka. Kesho sikuulizi. Wiki inaisha. Unakuja tena, baba, unakumbuka siku ile nilikuombea? Unasema ila baba na mambo mengi. Ah, ukaribu sio mambo mengi. Aliye karibu, ukaribu wake unafuta mambo mengi. Nikwambie mpendwa, hata kama Magufuli ana kazi ya nchi nzima, mtoto wake aumwe na kuambia Ikulu ya kwa karibu. Umeelewa? Bajeti itasubiri kwanza, angaikia mtoto. Hivi ndio nakupa vipande. Ukiona mambo mengi ujue yale mambo yanapataje viti vya kukaa katika moyo wa mtume, wakati wewe mtoto wake huna kiti, hata kale ka kiti ka jikoni ka kigoda huna. Na wewe unarasibisha kabisa, unasema apostle na mambo mengi, nchi nzima Ndio wananiangalia, lakini wametengeneza nafasi. Wewe umetengeneza nafasi ya kukaa mbali, yakikuchome sawa tu, lakini lengo uponyeke. Kuna mtu anatengeneza nafasi kwa ajili tu ya maono yake, kwa ajili tu ya mipango aliyonayo, anatengeneza nafasi. Wewe ukipiga tu simu ala, ukicheka sana wewe unafikiri ndio unatengeneza nafasi. Nimefurahi. Baba, umeamka salama? Eh. Unaendeleaje? Zimefyatuka. Hujafika Jumanne, huulizwi. Juma Alhamisi, huulizwi. Jumapili, huulizwi. Chochote ambacho unafanya hakuna unachoulizwa. Jiulize vizuri. Wewe unasema unajua mimi kanisani pale. Mimi sitaki maneno maneno. Mimi nikiingia tu vile unavyoingia unatoka na Yesu anatoka. Unavyotengeneza ukaribu ndivyo unavyopokea pia baraka yako, ndivyo unavyojulikana pia, na ndivyo Mungu anavyolijua jina lako. The way ninavyokujua ndivyo Mungu anavyokujua. Vile ninavyokuvuta uwe karibu ndivyo Mungu anavyokuvuta uwe karibu. Ninavyolitamka jina lako ndivyo linavyotamkwa na mbele za Mungu wangu. Jina la Petro hata Mungu wa mbinguni alilijua, kwa sababu Yesu alikuwa akigeuka anamuona Petro, akitaka kusema Petro, akitaka kuongea Petro, anambadilisha na majina. Wewe Petro, Kefa, tafsiri yake jiwe, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitaliweza kanisa langu. Kwa nini wasijenge juu ya mwamba wa Mathayo? Kuna watu hapa tunatakiwa tujenge kanisa juu yao. Kuna watu hapa kanisa hili linatakiwa wakiwepo. Mtume anasema kanisa hili. Watatu tu wanatosha, watano wanatosha, lakini wenye kujitambua na wenye kujua sisi ni akina nani na tupo hapa kwa ajili ya nini. Patano. Mambo mengi yanayojenga mahusiano, mawasiliano. Kunipigia simu sio mawasiliano. Wewe vile unavyowaza mawasiliano, mawasiliano ya kibibilia sio mawasiliano unayosema. Haya mawasiliano unayosema wewe ya kimtandao. Uhusiano hujengwa kwa mawasiliano. Hapo patano. Kama ilivyo mtu akiwa na mchumba wake ni kidogo. Hello baby, unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri, na wewe dari vipi? Mimi naendelea vizuri. Oh. Wanaweza wakaongea toka asubuhi mpaka jua linatua, lakini ukiwauliza utasema, vipi, unaonaje jua la leo? Wanaulizana pale, hayo masaa yanakwenda. Mawasiliano yale mawasiliano yanachochea upendo kati yao. Mawasiliano ya wewe na mtumishi wa Mungu sio simu. Mawasiliano ya wewe na mtumishi wa Mungu ni katika ulimwengu wa roho. Tunapita hapa, unapita, ndio mawasiliano. Twende kwenye meza ya Bwana, wewe unaenda fururu fururu, mara vitenge huku, shetani umemkamata huku, ibilisi huku, pepo huku, wote unakwenda nao. Mawasiliano hapo lazima yatakuwa mabovu.
Anapoinua mguu na wewe inua mguu. Anapokimbia na wewe kimbia. Anapopiga breki na wewe piga breki, anajua tuko pamoja. Yesu anasema asiyekuwa pamoja nami uharibu, anayekusanya pamoja nami huyu yuko pamoja nami. Una mawasiliano gani na mtumishi wa Mungu? Unapiga uongo mpaka na mtumishi wa Mungu unamdanganya. Ukadanganya wengine. Huyu mimi naweza kupiga uongo na kuangalia na kuitikia ndio ndio. Wewe utaona tu na kuweka pembeni na kuweka pembeni. Mimi najua huyu tipi huyu. Umechelewa, nimechelewa. Sema ukweli, ukikaripiwe ni baba yako. Sema wazi, nimechelewa, wakukaripie sawa. Unajifanya mtakatifu wakati uko kwenye kona kona za ajabu ajabu. Ninampenda mtu anayejiweka wazi, hata kama na dhambi anasema nina 1, 2, 3, ili tumsaidie. Huyo ndio ameokoka. Sio umekuja umefanya mikono hivyo utafikiri padri wa kanisa la Roma hapa, kumbe muhuni. Jiweke wazi, sema Baba, mwanao nina pepo la ngono, nitajua jinsi ya kukusaidia. Sio ndio unajifanya utafikiri mtakatifu Mathayo, kumbe bonge la muhuni. Hapo hakuna mawasiliano. Bwana Yesu apewe sifa. Sio ubebe bahasha umeweka maelfu kumi kumi yako mlako huenda matatu. Haya sio mawasiliano. Mawasiliano ni kwamba toa katika uaminifu. Hata kama ni 5,000 fungu la 10, lakini iwe ni nini? Uaminifu. Sio toe laki mwizi. Twende juu Sayuni. Haleluya. Ukifika jioni majirani na walaki. Unavyotoka hapa, vile ulivyo mtulivu hapa na tumikono twako umeweka hivi, ndivyo na nyumbani uwe hivi. Unajua mawasiliano yakoje katika ulimwengu wa roho? Ninapoanza kuliombea jina lako Mungu, hebu muone fulani yuko sehemu fulani, hebu shughulika naye. Ninahitaji kusikia nguvu inayokwenda kwako inarudi. Kuna watu wengine unapeleka inakwenda inakwenda tu, utafikiri unatumbukiza kwenye shimo fulani ambalo halina mwisho. Tayari unajua hapa mawasiliano hamna. Bwana Yesu apewe sifa. Tayari unabadilisha, unasema nitakuja kutokea kwa huyu huyu mmoja, unatafuta mwingine ambayo ukipeleka unasikia yanarudi. Unajua unapopeleka yanakwenda rrrr. Kinachorudi sio yale uliyoyaombea. Kinachorudi unasikia wewe nguvu, unachochewa. Ukiomba unasikia unachochewa, unajua yule yuko safi. Sasa unaomba ndo na usingizi. Mungu mwangalie kwa mrefu. Jehova kom. Lakini ukibadilisha tu kwa ukisema Mikael, Baba mwangalia Mikael, Baba mtie nguvu, Baba mwenye, ukisema tu kwa pana mawasiliano mabovu, nyaya pale hazijakaa vizuri, mtandao hausomi. Kama dishi basi limeinamishwa. Tena naposema mawasiliano sio mkitoka niazime namba ya mtume. Unaweza ukawa na namba yangu kumbe huna mawasiliano na mimi. Mimi ninachoomba ndipo ninapopata mawasiliano yako. Mungu anavyoachilia roho wake juu yangu kwa ajili yako, ndivyo ninavyopata mawasiliano. Utashangaa tu tikiti nani message, Bwana Mungu akubariki akutie nguvu. Nimefanya nini? Mbona sijafanya kitu chochote? Apostol anasema Bwana Mungu akubariki. Nimeshakupata katika ulimwengu wa roho. Kuna linki fulani tunapoenda mbele za viwango unapatikana, lakini wewe ukitafuta kwenye viwango huonekani. Hata dishi halijawahi kwenda kwenye kituo cha TV. Dishi limekaa nyumbani, lakini likikaa hivi linatafuta mawasiliano, na fundi mitambo analigeuza tu.
Utashangaa TV twa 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 tayari. Zile zinazopatikana pale ndo anafix na dishi. Zingine zinapita kushoto, zingine za kulia, hana shida nazo. Zile zilizopatikana pale ndo anazozipata. Na mimi ni dishi, nina watu ambao nikiseti namna hivi na watafuta ting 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 ting, wanapatikana. Ndo tunanyoka nao. Wewe unayepita ambako dishi haliangalii.
Shauri yako. Amina. Amen.
Mawasiliano yatengenezwe kwa pesa. Unaweza ukatafuta hela pacha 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 kwenye bahasha lako la kaki. Baba, Mungu wako akubariki. Naomba maombi. Weka ni mkono pale, Baba mbariki katika jina la Yesu. Unaondoka unajua tayari maombi. Kumbe ni yale yale aliyoomba pale ndio yameisha. Ulishaondoka unasema nilipeleka kubahasha. Wewe unafikiri kubahasha kumebeba mambo, kumbe hamna. Jamani, babake pale amekusahau. Kuna mmoja analeta 10,000 tu. Mmoja analeta 10,000. Wewe umepeleka laki, jamaa ameshakusahau. Yule wa 10,000 akikaa tu kidogo, wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Unasema mimi nilipeleka laki. Mungu hanunuliwi. Mungu ni Mungu wa mawasiliano. Mnakaa vipi? Mnapatana vipi? Umejijenga vipi? Mungu wa baba yangu Daudi. Mungu wa baba yangu Daudi. Kweli babako anaweza kawa baba wa kambo kama hujui.
Amina.
Nani mtume Daudi babake? Nani ambaye mtume Daudi ni babake? Wewe useme wazi kama ni baba wa kambo usinyoshe mkono. Nani ambaye